Mkubwa sana,
Anaruhusiwa kuchukuliwa sheria?
anachukuliwa sheria. Niseme tu
Yes.
mtoto mdogo chini ya miaka 18, under 18. Yaani kwa mfano wewe ni uko above 18 years.
Eh.
Sasa hayo makubaliano ni mtu mzima.
Ni makubaliano yenu eh?
Huyo ni mkubaliano.
Lakini kama mtu yuko chini ya miaka 18 anamfanyia unyanyasaji.
Hapo huo ni unyanyasaji.
Haya bwana, ni unyanyasaji. Lakini kama mtu yuko chini ya umri wa miaka 18, lakini akiwa amezidi miaka 18 ni makubaliano yao.
Yeah. Asante sana.
Mm.
Cha kufanya ni kwamba kwa upande wetu sisi wasimamizi wa sheria ni kuhakikisha tunasimamia ipasavyo zile sheria.
Mm.
Yaani kwamba mtu akifanya kosa basi tunabidi tufanye tutimize ule wajibu wetu kama serikali.
Mm.
Na wote tunapaswa katika mapambano haya tuwe waadilifu, kwa sababu uadilifu utapelekea kusimamia vizuri ili haki ya mtu iweze kupatikana.
Mm.
Lakini kwa upande wa jamii, jamii inapaswa wazungumze ama na sisi wasiogope.
Mm. Wasiogope.
Lakini pia sisi tunatoa elimu. Nimezungumza siku ile kwamba tuna polisi kata kila kata, lakini pia tuna watu wa ustawi wa jamii kule kila kata. Kwa hiyo hawa watu wameletwa na serikali na kazi yao kubwa ni kwenda kutoa elimu kule. Tunaendelea kutoa elimu ya mapambano dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia pamoja na watoto. Lengo na madhumuni jamii ielewe.
Okay.
Kwa mfano, mimi niwaombe wazazi, niwaombe wananchi wenzangu wazungumze na watoto wao, wazungumze na watu wao wa karibu.
Mm. Mm.
Yaani mtoto anapokuja anapokuuliza maswali magumu, kuna maswali wakati mwingine tunaulizwa, unaogopa kumjibu mtoto kwamba labda huyu sasa nitamkomaza, nitafanyaje?
Unaogopa kujibu, utamkomaza akili. Yes. Ah.
Amekutana nalo na anataka mwongozo kutoka kwako wewe mzazi.
Mm.
Jaribu kutafuta namna ya kuweza kumjibu haya maswali, kwa sababu usipomjibu inaweza ikamletea shida.
Okay.
Na tuwe na desturi ya kukaa na watoto wetu kuweza kuzungumza nao, ya kukaa na watu wetu wa karibu, wale ambao tunakaa nao kuzungumza nao.
Yeah. Mm. Okay.
Lakini pia kubwa zaidi na zaidi, tukae katika misingi ya kumcha Mungu ili tupate salama, kwa sababu Mungu kila sehemu yupo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo manake hata kama ukiwa uko wapi, hakuna wapi, lakini ukikumbuka kwamba kuna Mungu anakuona, basi mambo yanakuwa mazuri, huwezi kutenda uhalifu wa namna hiyo.
Mungu anakuona. Mm. Yeah. Haya.
Mwaka nadhani ni mwaka huu hii sheria, kuna sheria inayoeleza namna ya kulinda usalama wa mtoa taarifa na taarifa za uhalifu na shahidi.
Mm.
Kuna sheria inaitwa The Whistleblower and Witness Protection Act Cap namba 446. Lakini pia ina kanuni yake ambayo inaitwa The Whistleblower and Witness Protection Regulation ya 2023.
Ndio.
Hii inaeleza namna ya mtoa taarifa na mashahidi kule wanavyolindwa na hii sheria. Kwa hiyo sheria imetoka, ipo na inaeleza namna ya itakavyomlinda mtoa taarifa.
Mm. Mm.
Lakini pia nimwambie ndugu msikilizaji kwamba atuletee taarifa wala asihofu kwa namna yoyote, kwamba sisi ni waaminifu na taarifa zozote zinazokuja sisi tunazifanyia kazi, na endapo ataleta taarifa yake na akaona hiyo taarifa imekuwa imesambaa kwa namna yoyote, basi taratibu zipo, huyo mtu aliyopewa taarifa atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Yes. Mm. Yes.
Mwambie kwamba
Usalama wake.